Anakuja na fulana gazeti kama tahadhari na ukimwi, imekuja fulana tahadhari na ukimwi, ukishindwa tumia kondom, imeandikwa yumo msikitini humo, ikishindwa tumia kondom. Yachukueni mapambo yenu mkenda msikitini. Misikiti ambayo kama hiyo wanaambiwa watu zimeni simu zenu, wanazima. Mapambo yetu tuliotakiwa kwanza imani, halafu mapambo mengine yaliyoingia mpaka vile vile kutulia ni mapambo yetu. Kisomo kizuri, watu wakipata imamu mzuri wanatulia, kiraa chake safi, watu wametulia. Hayo ndio katika mapambo yetu. Anasoma imamu, mwili unakusisimka, machozi yanataka kukutoka, unaona raha. Sio imamu anaitwa Pijo, amin. Ala, uko wapi wewe? Namna hii. Na wengine wanakuja na mapambo yaliokuwa sio tulioambiwa. Mtu atakuja na simu yake, tayari watu wanaswali, wako katika rukui, kwenye kurukusi kuna kupinda mgongo, basi simu inasema pinda mgongo, pinda mgongo. Watu washapinda mgongo, ye simu inaitikia pinda mgongo. Haya, mwingine simu yake inasema kipapatiro hakinitoshi, nataka paja mie. Ah, wewe sio tunaswali, wewe unataka paja? Fisadi mmoja. Unatutajia zinaa humu. Hizo ndo hali. Na misikitini watu wanakwenda hivyo, wanatakiwa watu wachukue mapambo yao. Kwa hiyo misikiti yenye salama, misikiti ambayo watu wanaamrishwa mema, misikiti ambayo watu wanaongozwa, misikiti ambayo watu amali zao zinakwenda vizuri. Ukiweko msikiti pahala hapo, basi mashaallah, alhamdulillah, amani inapatikana.